Mheshimiwa Justin Nyamoga, kanuni.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika, nasimama kwa kanuni ya ibara ya 54 ya kanuni ambayo nasema baada ya muda wa maswali kuisha, mbunge yeyote anaweza kutoa hoja kuwa shughuli za bunge zilizoorodheshwa kwenye orodha ya shughuli ziahirishwe ili bunge lijadili jambo halisi la dharura na muhimu kwa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi sasa tunapoongea mikoa ya Iringa, Mbeya, Ruvuma, Rukwa, Songwe na baadhi ya wilaya kama Kiteto, Kongwa zina taharuki kubwa kutokana na zao la mahindi hasa soko lake. Mheshimiwa Naibu Spika, NRFA wamepewa fedha kidogo na mahindi mwaka huu Mungu alitujalia yalivunwa kwa kiwango kikubwa. Madhara yake ni makubwa kwa sababu tunaelekea kwenye msimu wa kilimo ambapo maana yake ni kwamba wananchi wale hawana fedha ya pembejeo wala fedha ya kulimia. Na ikiwa tutamaliza bunge hili tukanyamaza tukaondoka, hatutaweza kusikia kauli ya serikali kuhusu kutoa fedha za kutosha ili wananchi wote ambao wamelima mahindi na wameyaweka majumbani yaweze kununuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na udharura wa jambo hili na kwa sababu tunatarajia kumaliza bunge hivi karibuni, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, amesimama, tukae, nimeshawaona kwamba mmesimama wengi kuunga mkono hoja hii. Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Justin Nyamoga kwa mujibu wa kanuni ya 54 akieleza kwamba lipo jambo halisi la dharura ambalo pia lina maslahi makubwa kwa umma, lakini pia ni muhimu, na ametaja mikoa mbalimbali na baadhi ya wilaya ambazo zimepata athari hizo alizokuwa anazisema. Sasa katika kwa matakwa ya kanuni hii huwa inabidi aeleze kwanza kama vile alivyoeleza, alafu mimi nikiridhika kwamba ni hoja ya dharura ndio nampa fursa ili aeleze sasa hoja yake tuelewe, alafu ngazi hiyo ndio wabunge mtaruhusiwa kama mnamuunga mkono au hamumuungi mkono. Sio kwa ngazi hii. Ngazi hii alikuwa anataka kuniridhisha mimi nione kama ni ya dharura au si ya dharura. Sasa nataka nimpe fursa aeleze kwa dakika 5 hiyo hoja yake, alafu ndio atatoa hoja. Mheshimiwa Justin Nyamoga, una dakika 5.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipa ili niweze kuelezea hoja mahususi kwa manufaa ya taifa letu, hasa wakulima, wakiwemo wakulima wa nyanda za juu kusini, mikoa ya Mbeya, mikoa ya Rukwa, Ruvuma, Iringa pamoja na mkoa wa Songwe, lakini pia baadhi ya wilaya kama wilaya ya Kongwa, wilaya ya Kiteto na wilaya nyingine za Mbulu na nyingine zinazolima mahindi. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu kulikuwa na mavuno mazuri, ni neema ya Mungu. Zao la mahindi ni zao la chakula, lakini kwa mikoa yetu ni zao la biashara pia. Wakulima wanapolima mahindi hutegemea mahindi hayo kuuza ili kupata pembejeo za mazao, si mahindi tu kwa mwaka unaofuata, lakini hata mazao mengine. Kutokana na serikali kutoa fedha kidogo kwa NRFA, kumekuwa na taharuki ambapo wananchi wengi wanapopeleka mahindi, mahindi hayo hayanunuliwi. Kiwango cha fedha kilichotolewa ambacho ni bilioni 14 ni kidogo sana. Na kutokana na hali hiyo, kuna hali ya taharuki ambapo kama hatutajadili tatizo hili, moja, mwakani wakulima hawatalima mahindi, kwa hiyo tutakosa chakula. Lakini pili, kwa sababu sasa hivi hawauzi, Kwa hiyo hawapati fedha za kulima mazao mengine ikiwemo viazi, ikiwemo njegere na mazao mengine. Kwa hiyo huko iko shida ya usalama wa chakula inayoweza kujitokeza ikiwa jambo hili litakaliwa kimya. Mheshimiwa Spika, kwa sababu hiyo naomba kutoa hoja sasa kwamba naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa tukae, wasimame wabunge wanaotaka kuchangia, na nitawapa fursa wabunge wachache. Kwa muda wetu nitawapa nafasi wabunge na wao watachangia kwa dakika tano tano tu. Nitawapa nafasi wabunge 8. Mheshimiwa Neema Mgaya, Mheshimiwa Judith Kapinga, Mheshimiwa Christine Ishengoma, Mheshimiwa mbunge wa Simanjiro, Mheshimiwa Hasunga, Mheshimiwa Sichalwe, Mheshimiwa Mwakagenda, Msekwa Vita Kawawa, Mheshimiwa Aida. Waheshimiwa wabunge, tutapata hawa wachangiaji na katibu, kila mchangiaji anachangia dakika 5. Mheshimiwa Neema Mgaya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kuunga mkono hoja iliyotolewa na mbunge wa jimbo la Kilolo kuhusiana na swala la mahindi. Mheshimiwa Naibu Spika, nyanda za juu kusini na baadhi ya mikoa mingine, zao la mahindi ndiyo zao tegemezi kwa wananchi wetu kwa ajili ya biashara, lakini vile vile na chakula. Mheshimiwa Naibu Spika, kukosekana kununuliwa kwa mahindi haya kwa wananchi wetu, wakulima wetu, tunakwenda kuwapa umaskini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wananchi wale wametumia mbolea ambayo ni bei kubwa kuzalisha mahindi hayo, lakini hii inavyoelekea kwa serikali kuto kushindwa kununua mahindi mengi kwa ajili ya wananchi hawa, ina maana bei ya mahindi itakwenda kushuka na wananchi wale watakwenda kuuza mahindi kwa hasara kubwa na watashindwa kulima tena mwakani na kulima mazao mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali itambue kwamba wananchi hawa ambao wanalima mahindi, mahindi ndiyo uti wa mgongo wao kusomesha watoto wao na kuweza kuhudumia nyumba zao. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imetoa bilioni 14 tu NFRA kununua mahindi. Bilioni 14 inaenda kununua tani 14,000 tu, wakati wazalishaji wa mahindi wanazalisha zaidi ya tani 100,000. Sasa hebu fikiria zaidi ya tani 1,000, zaidi ya tani 100,000, lakini serikali imetoa bilioni 14 tu ambazo zitaenda kununua tani 14,000. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaiomba serikali ifanye juu chini, iangalie namna ya kuwasaidia wananchi wetu hawa maskini ambao wanajikwamua kwa njia ya kilimo, kulima mahindi. Na kama mtaona kwamba hamuwezi, hamna uwezo wa kununua mahindi mengi kuweza kukidhi mahitaji ya wale wananchi, fungueni mipaka basi wananchi wetu waweze kuuza mahindi nje ya nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumza kwa uchungu mkubwa sana kwa sababu sisi wengine tumekuwa na tumelelewa, tumesomeshwa kwa biashara ya mahindi. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Judith Kapinga, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma. Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi, na mimi napenda niunge mkono hoja hii ambayo imewekwa mezani kuhusiana na swala la mahindi. Mheshimiwa Naibu Spika, mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ikiwemo Ruvuma, swala la mahindi kwetu ni swala la msingi sana. Kwa muda mrefu sisi wakazi wa mkoa wa Ruvuma tumekuwa tukifanya kazi kwenye swala la mahindi kwa userious kiasi cha kwamba kila mwaka tumekuwa tukiongeza uzalishaji kwa sababu ya hamasa ambayo serikali inatupatia. Ukichukulia mfano mwaka 2019, mwaka 2019 2020, tani ambazo zilizalishwa ilikuwa ni 787,311, yaani ziada ilikuwa ni tani 314,928. Lakini NFRA ilipanga kununua tani 25,000, lakini cha kushangaza walinunua tani 14,299 tu, sawa sawa na asilimia 4.5. Kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu mkoa wa Ruvuma tumeongeza uzalishaji tena. Uzalishaji umepanda kutoka tani 700,000 mpaka tani 816,242, yaani ziada ya tani 326,497. Ununuzi uliopangwa ni tani 32,000 tu, ambayo ni sawasawa na asilimia 1.8 kwa mkoa mzima wa Ruvuma. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni swala ambalo linasikitisha kwa kiasi kikubwa sana. Wakulima hawa wamelima kwa nguvu kubwa sana, lakini leo tunawaambia mahindi yao katika mkoa wa Ruvuma tutanunua kwa asilimia 1.8. Na kinachosikitisha zaidi, hata hizo tani za awamu ya kwanza ambazo zimepangwa tani 3,000 zinanunulika kwa kusuasua pale kituo cha Mbinga vijijini. Katika kata zote 29 kimetengwa kituo kimoja tu. Yaani kama mtu anatoka kijijini kwangu lazima asafiri zaidi ya kilomita 60 kupeleka gunia zake 5 au 10 za mahindi. Lakini kama haitoshi, Naibu Spika, wamepeleka mahindi yao, lakini wanaambiwa badala ya bei iliyowekwa na serikali ya 50,000 gunia wanaambiwa wauze kwa shilingi 12,000. Mkulima huyu ataweza kuinuka vipi, Mheshimiwa Naibu Spika? Lakini vile vile kama haitoshi, kwa bei hiyo ya 12,000 sasa hivi wanaambiwa mahindi yao hayawezi kununuliwa, kwa hiyo abebe gunia zake arudi nazo nyumbani. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili ni kizungumkuti kikubwa sana. Tulikuwa tunaelewa sawa, kituo kikuu kipo kimoja, wananchi wanajikusanya hivyo hivyo kwa kujikongoja, wanapeleka mahindi yao, lakini wakifika pale bei elekezi sio ambayo inanunua mahindi yao. Lakini vile vile wakifika hapo sasa hivi wanaambiwa warudi na magunia yao nyumbani. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili NFRA walihitaji bilioni 100 tu ili waweze kununua mahindi haya. Kama tunaweza kupeleka karibia bilioni 600 kwenye korosho, mahindi hayawezi kutushinda. Tuna imani na serikali yetu, mahindi hayawezi kutushinda. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mstakabali wa mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini, tunaomba serikali yetu sikivu ichukulie swala hili kwa uzito sana, ili wananchi wetu wa Ruvuma, Songwe na mikoa mingine waweze kunufaika. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, atafuatiwa na Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi. Kwanza kabisa niseme kuwa naunga mkono kwa sababu usipopata soko huwezi kuendelea kulima. La sivyo mwaka kesho tunaweza tukaingia kwenye janga la njaa, kwa sababu wakulima wengi wanaweza wakaacha kulima kwa sababu mazao yao yamejaa ndani ya nyumba zao. Kama mazao yamejaa hayajauzwa, utafanyaje? Huwezi kulima tena. Pili, nasema hivi, sio mahindi tu, hata na mpunga. Ukija mkoa wa Morogoro upande wa Kilombero na Ulanga na Malinyi, tuna shida ya mpunga na yenyewe. Kwa hiyo vinakwenda kwa pamoja. Nikiungana pale, kamati yangu ya kilimo husika imeishaongea, imeisha kutana na serikali, Mheshimiwa Waziri, tumeisha liongelea hilo na naamini wamesema kuwa wataliangalia jinsi ya kwenda nalo, kwa sababu ni kweli ni tatizo. Jambo la mwisho, Namalizia kwa kusema kuwa naomba sana mimi wananchi, ndio ni tatizo kubwa, lakini nawaomba wafanyabiashara nao waweze kuunga mkono kwenye kununua haya mahindi kwa sababu mipaka iko wazi. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono, ni tatizo kubwa sana, na pia na mbolea na yenyewe iko juu kidogo, lakini serikali ilishughulikie iweze kutupatia majibu. Asante Naibu Spika.
Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka atafuatiwa na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Mheshimiwa Japhet Hasunga ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja hii muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niliwahi kupata nafasi ya kufanya kazi nyanda za juu kusini. Kilimo katika mikoa ya nyanda za juu kusini, Mheshimiwa Spika, huwezi kuotesha chochote bila kuwa na mbolea ya kupandia na mbolea ya kukuzia. Na kama mbolea imeshafika shilingi 100,000 kwa mfuko, na leo nilikuwa nauliza Hai ni shilingi 110,000 kwa mfuko, lakini gunia Songea ni 12,000 na Makete ni 18,000 gunia la mahindi. Maana yake ni nini? Maana yake Mheshimiwa Spika, maana yake ni kwamba wananchi hawa hawataweza kulima, na wasipolima maana yake wanakwenda kwenye umaskini uliotopea. Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni kuomba serikali sikivu ya CCM kama ilivyofanya katika matukio mengine huko nyuma, wakati wa fedha tulizotoa za stabilization, wakati wa hali ya korosho ilivyokuwa bei yake ni mbaya, serikali itazame bajeti yake sasa na itenge fedha za kunusuru wakulima ambao wanategemea kilimo hiki peke yake. Na nikisema hivi nina maana ya nchi nzima, kwa sababu hata Babati mpaka sasa tunapozungumza, pamoja na kazi nzuri ya ujengaji wa magala, hawajapewa hata shilingi moja kununulia hata gunia moja la mahindi kupitia NFRA. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kwamba serikali inapaswa ijipange vizuri, na kabla ya bunge hili kumaliza kikao chake ama leo au kesho, tupate kauli sahihi ya serikali ya kutengwa kwa fedha ili kunusuru maisha ya wakulima hawa. Mahindi kwa watu wengine si mazao ya chakula tu, ni mazao ya biashara katika nyanda za juu kusini, ni mazao ya biashara katika kanda ya kaskazini, chini ya mlima Meru, chini ya mlima Kilimanjaro, kule Mbulu, Babati, Simanjiro, Kiteto na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, ombi langu ni hilo kwa serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda atafuatiwa na Mheshimiwa Japhet Hasunga. Mheshimiwa Condester Sichalwe ajiandae.
Asante sana Naibu Spika, na mimi ninapenda kuunga hoja iliyo mbele ya meza yako. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ndiyo baba wa taifa. Kama inatokea crisis yoyote, lazima serikali ichukue wajibu wa kuhakikisha inatetea wananchi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kipindi hiki cha kilimo kilichopita, wakulima wamelalamika bei za mbolea kuongezeka kiholela. Kuna mbolea NPK ilikuwa inauzwa 52,000, sasa ni shilingi 95,000 mpaka 100,000, sehemu nyingine 110,000. Mheshimiwa Naibu Spika, mkulima huyu kajikwamua, amenunua mbolea kwa shida, amezalisha mazao yako tayari, leo hii anashindwa kuuza tu kwa sababu bei iko chini, na sio tu hivyo, serikali imetoa pesa kidogo kwa ajili ya kununua mazao hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, tukienda nyanda za juu kusini, kama alivyosema mtoa hoja, ni mikoa ambayo inalima sana mahindi na ndio ambayo inalisha nchi hii kwa eneo kubwa sana kwa kutegemea mahindi kutoka nyanda za juu kusini. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kabisa petroli na dizeli zote zimepanda, kwa usafirishaji vile vile pia umekuwa uko juu. Tunaomba sana hawa NFRA, kwa kuwa wao ndio wana wajibu wa kununua mahindi ya wananchi, tunaomba wapewe pesa kutoka hizo bilioni walizopewa 14 ziweze kuongezeka kama walivyotaka wao milioni 100. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wanategemea mahindi kulipia ada za watoto, auze alime aweze kulipa ada, auze alime aweze kununua umeme, alipe auze aweze kufanya mahitaji yake madogo madogo. Leo hii unapomkatisha kwa kutokuwa na mahindi yaliyokaa nyumbani bila kununuliwa, huko ni kuwakatisha tamaa. Na wengine wamesema hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, tusipofanya hivyo mwaka huu, ina maana mwakani utakuwa ni mwaka wa njaa, kwa kuwa watu wamekusha kukata tamaa ya kuweza kufanya kilimo. Imefanyika hivyo nyanda za juu kusini kwenye viazi.
Wamelima viazi kwa gharama kubwa, leo kiazi kinauzwa gunia kwa shilingi 12,000, 17,000. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima serikali isimamie hilo, itafute fedha ili iweze kuongezea waweze kununua mahindi kwa wananchi kama wanavyotaka. Mimi ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itoe jibu leo, hata kusema kesho watu wetu huko nyumbani wanazimia kwa kuwa hawana pesa na mahindi yameshaanza kuharibika. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja ili tuweze kuongezewa fedha za kununua mahindi. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Japhet Hasunga atafuatiwa na Mheshimiwa Condestus Chalwe. Mheshimiwa Vita Kawawa ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kupata hii nafasi. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, hili tuchukulie kwamba ni janga kubwa, kwa sababu nakumbuka kabisa mwaka jana serikali ilifanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha wakulima kuongeza kilimo, na kazi ilipofanyika wananchi waliitikia wito, wamezalisha kwa kiwango kikubwa sana. Mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ina mahindi mengi sana, ikiwemo mkoa wangu wa Songwe. Mkoa wangu wa Songwe kwa upande wa chakula unashika nafasi ya 3 kitaifa, na Tanzania tunajua asilimia karibu takriban 60 ni wakulima. Wakulima hao baada ya kufanya hii kazi na kuzalisha, sasa wamekosa kabisa soko kwenda kuuza mahindi yao. Kwa hiyo sisi tunafikiri kwamba ni muhimu sasa mahali ambapo tumefika, maadamu wananchi wamehamasika, wamezalisha vya kutosha, mahindi yako kwa wingi, serikali ichukue jukumu la kutafuta sasa soko, kununua yale mahindi, kuyahifadhi, kwenda kutafuta masoko nchini Kenya na nchi nyingine zote za jirani, waende wakauze, maana mahindi ni biashara. Mahindi sio tu chakula, ni zao la biashara. Sasa hivi ukiangalia, Mheshimiwa Naibu Spika, pembejeo zimepanda sana bei. Wakulima sasa hivi wanasema hawataweza kulima mwakani. Mbolea ya kupandia 115,000, urea 100,000, teni sijui ngapi.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Sasa mahindi yenyewe ukichukua kwa mfano,
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Hasunga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kanyasu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini ni muhimu sana sasa hivi serikali kuchukua jukumu la kununua mahindi? Ni kwa sababu wale wateja potential wa mahindi ambao wangeweza kununuliwa leo baada ya kufungua mipaka walishakuwa scared kutokana na tabia yetu ya kubadilika badilika. Kwa hiyo mtu ambaye anataka mahindi alishaagiza mbali, ana stock. Kwa hiyo mteja pekee aliyebaki leo ambaye ni reliable wa mahindi, hata ukifungua mipaka, ni Tanzania, ni serikali.
Mheshimiwa Hasunga, naipokea taarifa hiyo.
naipokea kwa mikono miwili Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwamba kwa kweli sasa hivi pembejeo zimepanda sana bei. Mahindi sasa hivi gunia la mahindi mkoa wa Songwe ni 18,000 mpaka 24,000. Atauza magunia mangapi ili aweze kupata mbolea, ili aweze kuendelea na kilimo? Kwa hiyo kwa hali iliyoko tulipofikia, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaiomba serikali itoe fedha ikanunue mahindi yote ya wakulima ili wakulima hao waendelee kuzalisha nchini. Na ikishatoa hizo fedha itasaidia sana wakulima hawa. Wanahitaji kusomesha watoto, wanahitaji kila kitu kutokana na kilimo hicho. Sasa hivi NFRA walipewa bilioni 14. Ukichukua bodi ya nafaka ilipewa sijui bilioni ngapi. Yaani hawajanunua hata 5% ya mazao ya wakulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nafikiri serikali ilipe uzito hili swala. Ni swala la kitaifa, ni swala la emergency, itafute fedha mahali popote tukanunue hayo mazao, tukawasaidia hao wakulima ili waendelee kuzalisha kwa niaba ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa mbunge. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Condestus Chalwe atafuatiwa na Mheshimiwa Vita Kawawa. Mheshimiwa Aida Khenani ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza niseme naunga mkono hoja iliyoko mezani. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa kitu ambacho kinaendelea kuzua taharuki sana kwa wakulima hawa ni pamoja kwamba serikali imetoa hela kidogo na kuweka vituo vichache vya kununulia mahindi, lakini kinachowaumiza wananchi hawa, especially mwananchi wa chini ambaye ana gunia 2, 5 mpaka 10, 20, ni pale ambapo wanaona hata hicho kidogo chao hakinunuliwi. Na zaidi utakuta wakati mwingine mahindi yanatoka sehemu nyingine yananunuliwa. Na hii yote imepelekea kwa sababu serikali imetoa tani kidogo na imeweka vituo vidogo. Ombi langu kwa serikali, kwa nini hicho kiwango kidogo cha pesa ambacho kimetolewa kwanza kisimwangalie mkulima huyu mwenye kipato cha chini kabisa ambaye ana tani 1, ana tani 2, ambaye hata kulima wakati mwingine pembejeo na mbolea ni changamoto. Lakini pia serikali ifungue mipaka.
Tunazo nchi za karibu, Zambia, Kongo, nchi zingine ambazo wanahitaji hayo mahindi, ili angalau wale wafanyabiashara ambao wana tani kubwa na tani nyingi na wanatamani kutoa mazao yao nje ya nchi, wawape hicho kibali na nafasi kupeleka hayo mahindi, ili kile kidogo, kama bado serikali haijapata hela ya kutosha kununua mahindi kwa wingi, waweze kuwahudumia wananchi hao ambao wana gunia ndogo. Sasa hata hao ambao wana gunia mbili, wana gunia tatu, hawana pa kuuza, wameendelea kulalamika, wamejaza gunia zao tatu hapo, wamama wamejazana, wanashindwa kupika. Ni kweli serikali, hata wamama hao wenye wana gunia 10 wameshindwa kuangalia, kuwapa nafasi, kuwasaidia. Mimi ninaamini kwamba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu sana. Tunaomba imwangalie mwananchi huyu wa kipato cha chini na kidogo ambaye amelima kwa jembe la mkono na hana hata uwezo wa kusafirisha kupeleka hapo Zambia. Hicho kidogo ambacho serikali imepata, imwangalie kwanza huyu mkulima wa chini ambaye ana gunia kidogo. Kwa kuwa vituo ni vichache, hao wananchi wa kawaida ndio wapewe nafasi. Lakini serikali ifungue masoko hao wafanyabiashara wakubwa, kwa sababu wana uwezo wa kupeleka mazao yao huko nje, wapeleke huko. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Vita Kawawa kutokea Msekwa atafuatiwa na Mheshimiwa Aida Khenani. Mheshimiwa Kenneth Nollo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba kwanza niunge mkono hoja hii ya mbunge wa Kilolo ambayo ameileta kwa wakati muafaka, na nakushukuru wewe Naibu Spika kwa kukubali hoja hii tuijadili kwa mujibu wa kanuni. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa wenzangu wameelezea vizuri sana wa mkoa wa Ruvuma tani ambazo tulizozalisha mwaka huu zaidi ya 800,000. Na sisi kabla serikali haijatoa kauli yake ya kununua, Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima walikuwa wanauza kilo moja shilingi 155. Walikuwa wananunuliwa kilo zao zile za mahindi kwenye dumla au kwenye kisado kile kikombe kimoja kina cha lita 4 ambacho wao wanunuzi walanguzi walikuwa wanatia mchanga wa moto ambao umekaangwa, alafu kile kindoo kile kinanenepa kinakuwa kama chura hivi. Kwa hiyo zinakuwa kilo nyingi, wananunua kwa shilingi 700, sawa sawa na kilo moja shilingi 150. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilipotangaza kwamba watakuja kununua shilingi 500, tukawaambia wakulima waache kuuza kiholela, wakaamini serikali yao itanunua mahindi yao. Sisi tulipangiwa tani 32,000 ndio zitanunuliwa na serikali, lakini mpaka sasa hivi tumeanza kununua na tani 3,000. Tani 3,000 ni sawa sawa na milioni 15 tu kwa shilingi 500, Mheshimiwa Naibu Spika. Na ununuzi wake kwa Namtumbo wamenunua tani 300 tu, lakini mahindi yamejaa tele pale. Kwa hiyo ni chaos tupu pale Namtumbo, lawama kila siku, kelele. Wakulima wameleta mahindi yao kutoka mbali, wameyasafirisha yako pale. Mahindi yanunuliwi kwa sababu fedha hakuna za kuongeza kununua mahindi. Mpaka sasa hivi zimenunuliwa tani 300. Ushauri wangu, naomba serikali iziongeze fedha za kutosha kwenye NFRA waweze kununua kwa wakati, wakulima waweze kupata fedha zao, wajiandae na kilimo. Huu mwezi wa 9, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi ndo tunaanza kusangira, tunaanza kuandaa mashamba kule kwetu. Na huwezi kuandaa mashamba bila fedha, huwezi kununua mbolea bila fedha, na fedha yao ndio mahindi yao. Sisi hatuna zao la biashara kubwa pale, ni mahindi, na hayo ndio mahindi ya chakula tunaipa serikali. Sasa tuwasije tukawakatisha tamaa wakulima, mwakani wakashindwa kulima, nchi yetu ikapata mazao machache na tukaingia na njaa.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Waheshimiwa wabunge, kwa sababu muda anaopewa mchangiaji ni mfupi, ni nani anayetaka kutoa taarifa? Hii taarifa itakuwa ya mwisho.
Huku Msekwa,
Msekwa, ni nani anayetoa taarifa?
Mlagira Jumbe.
Karibu Msekwa, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimpe taarifa mchangiaji.
Mheshimiwa Ali Kinanasi, taarifa.
Nataka nimpe taarifa mchangiaji kwamba kama serikali inaona pesa ni kidogo na kwamba imeamua kutoa pesa kidogo kidogo, janga hili ni janga ambalo lipo kitaifa na limetokana na Uviko 19.
Sasa kama tunapata msaada wa pesa za relifu ya majanga ya Uviko, mimi ningeomba pesa hizo pia za Uviko zipelekwe kwenye kununua mahindi. Naomba nimpe taarifa hii.
Mheshimiwa Vita Kawawa, unaipokea taarifa hiyo? Mheshimiwa Vita Kawawa, hatukusikii kutoka Msekwa.
Ndiyo Mheshimiwa, maiki yangu ilikuwa inasumbua kidogo Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nakubaliana naye kwamba fedha za msaada tutakazozipata basi zije kujazilizia katika hayo. Lakini kwa sasa hivi fedha tulizonazo, maana hizo hatujui zinakuja lini, ziko kwa watu mpaka zitakapokuja hatujui ni lini, lakini wananchi wanataka wanunuliwe mahindi yao sasa hivi. Kama kuna fungu linaweza likaazimwa, liazimwe ili wananchi wakulima wa Tanzania waaminifu wanunuliwe mahindi yao sasa hivi, hizo fedha zitakuja kukava. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ushauri wangu kwa serikali, disbursement ya hela hizi zisiende kama kwenye miradi mingine. Hii ni swala la dharura na tulishawaahidi wananchi tunanunua haya mahindi. Tupeleke fedha hizi sasa hivi za kutosha, washindwa wao NFRA kununua, tupeleke wanunue mahindi kama serikali ilivyokusudia kununua tani hizo 120,000. Tunakuomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, na naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Aida Khenani atafuatiwa na Mheshimiwa Kenneth Nolo. Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, na mimi naunga mkono hoja hii kwa umuhimu wake na madhara ambao wameyapata Watanzania kwa muda wa miaka 5 sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya dakika 5 ningependa kulieleza bunge na wabunge wenzangu wajue ni wajibu wa serikali aidha yenyewe inunue kwa mkulima au itafute masoko kwa sababu ya wananchi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka juzi tumezungumza hapa, pamoja na kuwa na mpango, pamoja na ilani, pamoja na kupitisha bajeti, bado jambo hili limekuwa ni sugu. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mazingira yote yale, mimi natambua kwamba kila mwaka serikali inafanya tathmini ya uzalishaji kwa Watanzania. Na kama wanajua wamezalisha kiasi gani, lazima wajue kiasi gani ni akiba kwa taifa na kiasi gani kinatakiwa kipelekwe kiuzwe nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua kwamba kuna ugonjwa huu ambao uko, ambao si wa Tanzania, ni dunia nzima. Lakini lazima serikali iwe na mpango. Pamoja na kwamba ili janga liko dunia nzima, lakini lazima serikali ifikiri ziada. Kama ugonjwa huu uko duniani kote, kwa tunataka Watanzania wafe? Mheshimiwa Naibu Spika, mahindi kwetu ni siasa, mahindi kwetu ni maisha. Hatuwezi kukubali Watanzania. Mimi nimekwenda moja kwa moja, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu nilikwenda mimi mwezi Januari nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu watu wana mahindi yatoka mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu wamezalisha tena, tunaomba kibali ili tuweze kutumia bandari zetu ambazo serikali imewekeza fedha za kutosha, kutumia hizo nchi za jirani kuweza kuuza mahindi. Natambua jitihada za Waziri Mkuu ambazo alizifanya, lakini mpaka sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tuko kwenye ushindani, na kama ni ushindani lazima tuende na muda. Tayari wenzetu wameshateka soko la Kongo, wameteka soko la Burundi. Kwa nini sisi siku zote tunakuwa wa mwisho? Leo hata kama mkichukua maamuzi, tunawaambia hao watu kwamba hiyo bilioni 14 tuliyopeleka, hao Watanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, hawana hata sehemu ya kuhifadhi mahindi. Serikali ina wajibu wa kuchukua hayo mazao. Sasa kama mpaka sasa hakuna utaratibu umetolewa wa serikali ni namna gani watahifadhi hayo mahindi kutoka kwa Watanzania ambao wamezalisha kwa miaka 3. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri kwa serikali, mnaweza kusitisha miradi mingine ambayo haina ulazima kwa sasa, tuweze kuwaokoa Watanzania ambao tunategemea mahindi ndio korosho yetu, mahindi ndio dhahabu yetu nyanda za juu kusini. Tunaomba serikali kama ambavyo imeweza kuchukua hatua kwa mazao mengine Tanzania, iangalie na zao la mahindi kwa jicho jingine. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Asante sana. Mheshimiwa Kenneth Nolo atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naiunga mkono hoja hii. Nataka tu tujikumbushe kwamba NFRA na benki na bodi ya mazao mchanganyiko zimeanzishwa kwa sheria mbili tofauti. NFRA imeanzishwa